Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na Juma Lokole pamoja na Sabra Mami the Brand. Siku ya jana bana naweza kuletea ujumbe ambao aliweza kuandika mwanadada Sabra akionyesha kulalamika baada ya mume wake kukaa Kenya kwa muda mrefu sana. Asili ni karibia wiki 2 sasa toka ameondoka, yuko kule nchini Kenya na hatujui ameenda yupo kwenye issue gani, lakini mke wake alikuja kuonyesha hapa kwamba amemisi mume wake na anahitaji kurudi. Anamuomba arudi basi kwa sababu siku zinazidi kuwa nyingi sasa, umeenda siku nyingi zinazidi kutembea wala hutaki kurudi nyumbani. Mwanamke akawa amemkumbuka na akaandika ujumbe ambao ujumbe unaweza kuwasogezea siku ya jana. Sasa Juma Lokole pia ameamua kuja kuchukua ujumbe ambao aliandika Sabra na kuja kumwambia kwamba sasa hivi inaonekana sasa na umeamua kutafuta kiki sasa, umeona hauongelewi na watu wa mtandaoni, umeamua kurudi na wewe unatafuta kiki. By the way, kama Queen Darleen alivyofanya sasa hivi kashajitoa kabisa mtandaoni. Yaani kashajitoa kwenye swala kuwa anamuongelea mume wake si nini, hataki kabisa hiyo issue na hataki kuwa kwenye midomo ya watu. Of course amekaa kimya mno sasa hivi Queen Darleen, hataki tena kuongelea mambo ya mahusiano yake kama zamani alikuwa anafanya kila Ijumaa lazima niposti mume wangu, kila Ijumaa lazima nifanye hiki na hiki, lakini sasa hivi yote hayo hayafanyi toka Sabra amejifungua, hatuoni kabisa tena. Sasa Sabra naye ameamua kurudi mjini kwa njia hii, watu wanadai kwamba kaamua kujirudisha mjini. Ujumbe alikuwa ameandika Sabra alikuwa anasema kwamba nimekumisi sana Isiaka, sasa hivi hata silali bila wewe, rudi basi, nishakubali kuwa tupo watatu, sawa, rudi na kupenda sana mume wangu. Kwambia kwamba nimekumisi sana mume wangu, sasa hivi hata silali, rudi basi, nishakubali kuwa tupo watatu. Maanake ni yeye kama mke mkubwa Queen Darleen pamoja na mwanamke mwingine kashaongezwa, sisi ambaye hatumfahamu, huenda Sabra anamfahamu kwa sababu anasema kwamba nishakubali tuko watatu, sawa, rudi sasa mwenzako nakupenda mume wangu. Baada ya kusema hivyo, Juma Lokole akawa amekuja akachukua ujumbe wa Sabra na kuja kuposti kwenye akaunti yake Instagram na kuja kuandika na kusema kwamba Sabra kaanza kiki za kipuzi sasa na yeye, afu akacheka sana kwamba Sabra na yeye kaanza kiki zake mjini, kaona aongelewi, imebidi na yeye atafute kitu cha kuweza kuongelewa. Huyu akaja kusema kwamba maoni ya watu wasema kwamba haya nyota walikuwa wanatembelea ya Queen Darleen. Sasa Queen Darleen akajiweka pembeni, wamechunda, hawana jipya kabisa, acha waanze kutafuta na wenyewe la kuongelewa. Wanasema kwamba huyu mwanamke simpendi kiukweli, ila sijui tu Mungu anisamee kwa kweli. Hampendi Sabra na sijui sababu ni nini, ila anasema kwamba huyu mwanamke hampendi au ushachukuliana hata siku moja moja. Sasa unajua wanawake nao hawachelewagi. Wanasema kwamba Queen Darleen kajua kuwanyosha, ile kukaa kimya imesaidia sana, hadi Isiaka tumeanza kumsahau. Sabra naye anajitafutia kiki mwenyewe sasa kwa kutumia nguvu zake. Hongera sana Queen Darleen, umekaa kimya na wao wameanza kutafuta kiki kwa lazima. Sasa hivi wameona kabisa hawaongelewi. Isiaka yupo kimya mpaka watu wamemsahau. Wanasema kwamba hivi Isiaka huyu mwanamke mbona ana drama nyingi sana. Unajua mwanzoni mimi nilikuwa namuona Sabra ni mwanamke mpore na mnyonge mno. Nilikuwa ndihisi kama vile anaonewa sana na kina Juma Lokole na kina Queen Darleen, lakini nilikuja kugundua huyu mwanamke ndio mnafiki sana kuliko hata Queen Darleen. Wasema kwamba Darleen hatoi kiki tena siku hizi, kwa hiyo wanahaha sana, maana tumeshaanza kuwasahau hapa mjini, hawana jipya, acha watafute kiki. Queen Darleen yuko busy na maisha yake sasa hivi. Of course kama kweli walikuwa wanategemea kiki kwa Queen Darleen, naona sisi inaweza kusema kwamba kawanyosha, kamua kujiweka mbali na kiki za kipuzi, kamua kujiweka mbali kabisa na mambo yao, hataki tena mambo ya kiki, mambo ya nini, hataki kuongea, si mambo kumuongelea mume wake, kumuongelea Sabra, hataki kabisa, yupo kimya. Huyu anasema kwamba hiyo kiki wewe ndo unataka kumpa kila kitu, kumposti hivyo ndo unampa kiki hivyo, ana trend. Juma Lokole acheni kwa atakuwa anamposti mwanamke, tumeshamchoka. Wanasema kwamba kwani alikuwa hajakubali kuwa yupo yeye, baba watoto wake na mtoto wake, kwamba wapo watatu, au anamaanisha watatu kiaje, au ameongezewa mke mwingine? Mimi sijaelewa hapo. Wanasema kwamba kwani alikuwa hajakubali kuwa wapo, yupo baba mtoto, mama mtoto na mtoto mwenyewe, jumla watatu, au watatu kiaje, ameongezewa mwanamke mwingine? Wanasema kwamba anapenda hayo mambo, huyu mwanamke anapenda sana kikweli, ndio maana haishi maneno kila siku. Ameona Queen Darleen hamuongelei, ameamua kutafuta kiki mwenyewe kwa nguvu zake yeye anazozijua, lakini nakwambia tu hawataweza, hawatafanikiwa. Kwa maana yake sasa hivi Sabra ameishiwa jipya, hana issue mpya tena, kaishiwa kila kitu.
Na wanadai kwamba wanasema kwamba kina Juma Lokole alikuwa anasema kwamba akirudi mume wake, kwa sababu mwanamke huyo aliambiwa asifanye maulidi ya mtoto mpaka Isiaka atakaporudi, lakini akawa amefanya, na inasemekana Isiaka akirudi tena atafanya shughuli hiyo kwa mara nyingine tena, atairudia. Huyo akaja kusema kwamba kama kaongeza mke wa tatu, nampa hongera sana Isiaka, anajua kuwanyosha na kuwanyamazisha wanawake zake. Queen Darleen kashatulia kabisa, na huyu hapa kama kwa atakuwa ameongezewa mke wa tatu ataenda kutulia mazima. Unasema kwamba mimi ukewenza basi siwezi kabisa kuwa na ukewenza, bora nikabaki hivi hivi. Unasema kwamba si walisema hii akaunti muda mwingine Isiaka ndo huwa anaicontrol, au na wasiwasi huenda iposti kaiposti Isiaka na sio huyo mwanamke. Unasema kwamba na kweli ni kiki, kaona hakuna tena anayehangaika naye, anaamua kuja na lake. Si unajua walimwengu hawakosi maneno maneno mjini. Wanasema kwamba na wala sijui anajikuta nani hivi mwanamke, anajikuta nani, anajifanya kama vile hajui maana ukiwenza, subiria waje wamnyoshe sasa. Wanasema kwamba akifanya Sabra kiki, akifanya Darleen eti ni star. Jamani nyie mna wazimu nyie Wasafi, kwamba akifanya Sabra inakuwa ni kiki, lakini akifanya Queen Darleen inakuwa ni huyo ni star, ni kazi ya ndo wasanii wanatakiwa waishi hivyo, lakini yeye mnaanza kumuona kama vile anafanya kiki. Juma Lokole wanasema kwamba wapi Queen Darleen awapelekee tena, awapelekee watu mjini tena, maana wameshachunda sivyo hawana jipya. Wanasema kwamba hili mama silipendi kikweli, linanikera. Wanasema kwamba mwacheni jamani, na yeye ajimwambafai na ateseke tu kivyake, sisi hatutaki kumpa kiki tena, tumeshachoka na maneno yake. Wanasema kwamba mwacheni jamani, nirudia. Wanasema kwamba wamefulia kinoma, hawana kiki tena, hawana mpya. Walijikuta kama vile wao umeteka Instagram na kujifanya ni maarufu kuliko hata Queen Darleen, lakini sasa hivi wameumbuka, wamelala yo. Wanasema kwamba Queen Darleen hana time tena, yuko busy na mambo yake, wamepoteana wenyewe kwa wenyewe, wanalazimisha warudi mjini kwa nguvu zao. Queen, endelea kukaza kamba hapo hapo ulipofungia. Wanasema kwamba kwa mwanaume gani sasa jamani, mnampigania Isiaka au kuna mwanaume mwingine? Ai jamani, watu wanadharau. Kwa Isiaka yeye sio mwanaume, yani mpaka unasema kwamba kwa mwanaume gani mnampigania? Huyo huyo ambaye unamwona wa nini mwenzako anasema kwamba hivi mimi huyu mwanaume nitampata kweli? Mwanaume mwenye sifa kama hizi, mwanaume mrefu kama Isiaka, mwanaume ambaye yuko unajua zile. Unasema kwamba mimi kuongezewa mke wa tatu au wa pili siwezi nikaendelea kuvumilia, ningekuwa nimeshajitoa kitambo sana. Ndio maana ukashindwa kuwa Sabra. Yule Sabra yeye ameweza kuvumilia, ndio maana amemruhusu mume wake na kusema kwamba nimeshakubali, tupo watatu, basi rudi mume wangu, nimekukumbuka, nimekumisi na kupenda sana. Wanasema kwamba hawa wanataka kiki tena rudi mjini na tumeshawachoka, hawana jipya. Sijui una maoni gani? Weka mtaka tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.